Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni bwana ni issue ya MBOSSO Khan. MBOSSO Khan bwana, wakati ana perform katika moja kati ya majukwaa tunazungumzia hapa ni kwamba MBOSSO bwana ameisha baada ya MBOSSO kuperform katika siku ya Simba Day. Sasa hivi bwana kuna hizi harakati za kuperform katika majukwaa ya kampeni. Kama unavyoelewa ni kwamba katika swala zima la kampeni wasanii wa Bongo Flava ni moja kati ya vivutio vikubwa sana katika swala zima la kutoa burudani kwa watu ambao wanahudhuria kampeni hizo. Hivyo basi MBOSSO naye pia akiwa kama moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa hapa Tanzania, naye pia huwaga anapata nafasi za kuperform katika majukwaa mbalimbali ya kampeni za kisiasa.
Maybe together we're gonna
Sasa hivi karibuni jambo ambalo limewaacha watu wengi sana mdomo wazi na kuleta sintofahamu ni kitendo cha MBOSSO wakati ana perform bwana, alikuwa anaimba wimbo wake wa Selemani, moja kati ya track ambazo zilipokelewa vizuri sana katika nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana za MBOSSO ambazo zimetoka mwaka jana, basi Selemani ni one of the best song ambazo MBOSSO amewahi kuzitoa. So wakati ana perform kuna hitilafu kidogo ilitokea.
I want you.
Hitilafu ambayo imetokea wakati MBOSSO ana perform bwana ni kwamba mziki ulizima na ni jambo ambalo halikueleweka kwamba nini hasa kimepelekea mziki kuzimwa wakati MBOSSO ana perform. Alikuwa anaimba akapela pale mbele, lakini kila anavyoimba, kila anavyoleta vibe mbele ya mashabiki, kila anavyoruka akiwa anatarajia kwamba beat ita kick back na kuendelea kucelebrate na watu ambao wamejitokeza katika kampeni ile, lakini mambo hayakuwa hivyo.
Feel adventurous.
Kwa hiyo baada ya MBOSSO kuimba lakini mwisho wa siku akaona kwamba biti imezimwa jumla, ikabidi ageuke aanze kuuliza mbona tumezimiwa mziki. Kwa hiyo wakati anauliza hilo swala kukawa pale kuna watu wanabishana bishana, kulikuwa kuna mabishano kidogo pale stejini, lakini mwisho wa siku ni kwamba ikabidi MBOSSO ashuke na show yake ikaishia hapo.
Yeah, I am curious. I am curious.
So hebu sikiliza hapa kidogo kilichotokea kwa ufupi.
Sele, Sele, we Selemani we, Sele, Sele, we Selemani we, mbona tumezimiwa mziki tena?
Umeona bwana ni kwamba hapo MBOSSO alikuwa anaimba wimbo wa Selemani, lakini akashangaa biti imezimwa jumla, ikabidi ageuke aulize mbona tumezimiwa mziki tena. So kutokana na hiyo issue basi moja kwa moja ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo ambalo limemkuta MBOSSO. Maana baada ya MBOSSO kuona kwamba mziki umezimwa wakati yeye anaimba, ikabidi aachane na hiyo show. Ni kama vile kwa namna moja au nyingine MBOSSO akasusa akashuka jukwaani na kuondoka eneo hilo. Sasa mambo yaliyokuja kuibuka bwana ni mengi sana huko mtandaoni, comment zimekuwa ni nyingi na page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala.
Running forever, I'll be if there is nothing there.
So hapa bwana kuna page imeandika kwamba bwana MBOSSO amesusa baada ya kuzimiwa mziki. Alafu hapa chini wakaeleza katika caption kwamba tukio la kushangaza sana limetokea jukwaani wakati MBOSSO akiperform, ghafla mziki ulizimwa, yani alizimiwa mziki. Sasa hapa maoni ya watu mbalimbali yamekuwa ni mengi, kuna wadau wengi sana hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kumhusu MBOSSO na hii show ambayo alikuwa anafanya baada ya mziki kuzimwa. Kuna mtu hapa anaitwa Juliana Msawira amekuja ameandika kwamba akatulie na Selemani wake huko. Kwa mnasema bwana, kiburi huwa hakijifichi. Ni kwamba kiburi kwa huyu kijana kimeshaanza kuja.
This is a long road we
Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, kama MBOSSO amezimiwa mziki ujue kabisa kwamba anapambana na mambo mazito kweli kweli. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana na hatoona mengi sana maana sio kwa ubunifu ule. Kwa mtu mwingine amekuja kuandika hivyo
scared of fear itself.
akiwa anamaanisha kwamba MBOSSO kitu ambacho alichokifanya labda katika show ya Yanga ndo sasa hivi labda vile kuna watu wamekuwa wakimfanyia figisu figisu katika kila nafasi ambazo anapata kuperform.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Kuna mdau mwingine hapa amesema bwana MBOSSO ameshaanza kuwa na maadui sasa hivi, kiukweli inabidi aongezewe ulinzi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba inawezekana ikawa ni hitilafu tu ya umeme au ratiba au utaratibu, lakini kwa mujibu wa wadau huko mitandaoni wanaonyesha kwamba kutokulizishwa na wengi wakiwa wanahisi kwamba Mbosso bwana anapigwa vita vya chini kwa chini, hususan unajua tena kwamba kijana ameonekana kwamba ni moja kati ya vijana ambao wako na potential, na tunaona kwamba ametoka katika record label ya Wasafi, lakini anazidi kufanya vizuri na alipata show katika mikoa mbalimbali. Tumeona amefanya mambo makubwa vile vile, ukikumbuka kwamba pale siku ya Simba Day alifanya moja kati ya show kali sana ambazo kila mtu anaelewa kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanapaswa kufuatiliwa kwa karibu kutokana na uwezo ambao yuko naye au vipi bwana. Lakini sasa kutokana na issue ya mziki kuzimwa bwana, watu wanaona kama vile ni figisu ambazo Mbosso amekuwa akifanyiwa na haijajulikana kwamba anafanyiwa na nani.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain.
Kuna mdau mwingine hapa anasema kwamba bwana hapo kisa hajavaa. Okay, haya, kwa mdau mwingine bwana atakuwa Salamu ndio michezo yake. Eh bwana, watu hapa bwana wamekuja kumhusisha Sallam SK. Wanadai kwamba Sallam SK ndio michezo yake bwana, kuzimia waziki wengine, kuzimia mziki wasanii wengine, jambo ambalo bwana hapa ni kama vile tu watu wamekuja kuropoka, kwa sababu Sallam SK hakuwepo kabisa eneo hilo la tukio. Lakini kuna hivi vitu ambavyo vinasemekanaga kwamba huko Kenya katika show Sallam SK alishawahi kumzimiaga mziki Alikiba. Kwa sasa hivi kila msanii akiwa ana perform alafu mziki ukazimwa ghafla, watu wamekariri kwamba atakuwa ni Salamu. Lakini tunavyofahamu ni kwamba Wasafi bwana, mbona bado wanamsapoti Mbosso tena kwa karibu sana. Tumeona show zake nyingi wamekuwa wakiripoti kupitia peji zao za mitandao ya kijamii, japokuwa kulikuwa kuna zile maneno ya kutupiana hapa na pale kati ya Mbosso na Diamond, lakini still Wasafi inaonyesha kwamba bado wamekunjua roho, hawana baya lolote na Mbosso Khan. So huenda ikawa tu ni hitilafu ya hapa na pale kama ninavyoelewa. Vitu vya umeme bwana huaga sometime vinazinguaga vyenyewe.
That's how I do. We are gonna run.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba kitendo ambacho kimemkuta Mbosso kuzimiwa mziki na yeye akasusa kushuka mpaka jukwaani wakati ana perform huko kwenye kampeni, hebu tuambie unahisi sababu ni nini? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.